Kwanza nataka niwaambie tunaendelea kutengeneza mazingira mazuri ya wawekezaji katika nchi yetu Tanzania, na wakati huo tunaendelea kuwalinda Watanzania, wananchi wetu wa Temeke, wanatemeke. Tunasema katika magonjwa haya yasiyoambukizwa, maana kama bidhaa ikitoka kenda kutumika na haijakaa sawa sawa itaumiza wanatemeke. Sasa katika kampeni yetu tunaendelea na shughuli kuhakikisha kwamba tunatembea kwenye magodown kuangalia yapi yamesajiliwa na yapi hayajasajiliwa. Maelekezo ya serikali ya wilaya ni kwamba godown zote ambazo hazijasajiliwa wazisajili mara moja, wazisajili mara moja, kwa sababu ndio maeneo ambayo tunaona kuna vificho vinavyofanyika kwa ajili ya kuharibu afya za wanatemeke, ambao sisi kama serikali hatutaweza kukubali na hatuwezi kuliruhusu. Na ndio maana tukitembea kwenye kampeni hizi tunahakikisha kwamba tuna idara zote zinazohusika. Kama leo tuko na NEMC wako hapa, TBS wako hapa, mkemia mkuu wa serikali wako hapa, na wengine wote wanaohusika, manispaa wako hapa, na sisi tuko pamoja kuhakikisha kama mambo yanaenda sawa sawa. Mimi nasema tutawafikia na hatua kali zitaendelea kuchukuliwa. Kwa hapa tulipopita tu leo tumegundua kwamba kama nilivyosema wenzangu, ni sheria ya nchi, godown lolote ambalo lina kemikali lisajiliwe na lifahamike. NEMC wafahamu, lakini mkemia mkuu wa serikali aweze kufahamu, kwa sababu ni kemikali ambazo zinatumiwa na wananchi. Hapa haijasajiliwa, lakini wana usajili mkubwa ambao uko sehemu nyingine, lakini huko wamejificha, hatujafika, na tumefika sasa hapa. Tumekuta hapa kwamba kuna madawa ya kutibu maji hapo hapa yameshakwisha muda wake toka mwezi wa 5, lakini wanapaki upya na wanaandika kwamba inaendelea kuishi na iko sawa sawa mpaka 2021, ambayo huo ni uuaji wa kawaida tu. Ni sasa mtu ambaye anaweza kaingia kwa nyumba ya mtu akamrobu mtu akamuua, sababu unamuua Mtanzania kidogo kidogo. Na sisi viongozi wa serikali ya Temeke hatutakubali katika hili. Lakini la pili, kutotoa taarifa kwa mkemia mkuu kwamba tuna kemikali ambazo zimekwisha muda wake, ili wapewe utaratibu wa kuweza kuziharibu ili zisiwaumize wanatemeke, wananchi wetu. Hapa na kemikali toka mwezi wa 5 zime expire, hawajatoa taarifa kwa mkemia mkuu. NEMC pia hawajatoa taarifa kwa NEMC. Akija NEMC hapo wanamdanganya, na leo NEMC hawagundua kwa sababu tuko pamoja kama serikali. Hilo ni kosa. Kwa hiyo watu wote ambao wana kemikali kwenye mabwari yao yaliyo expire, toeni taarifa. Msipotoa taarifa tutawafikia na tutachukulia hatua. Hii ni kosa ambalo kwa kweli ni kosa ambalo ni la wazi, kwa sababu wao walikuwa wanafahamu kabisa kwamba hili ni kosa. Wametudanganya katika ofisi yao kuu, tutakwenda kuiona, na hii ni kwa ndani ili tuweze kufahamu. Sasa kuna tani kadhaa ambazo zitakiwa ziweze kuharibiwa. Tani ngapi Sefu? Tani 8 ziweze kuharibiwa. Wanasema wameziharibu, lakini utaratibu haujafuatwa. Hatujui kama zimeharibiwa ama hazijaharibiwa. Sasa tuko na NEMC hapa na tuko na mkemia mkuu wa serikali, wanalifanyia kazi hilo haraka iwezekanavyo ili tuweze kujua zimekwenda wapi. Lakini hizi ambazo ziko hapa kuanzia sasa hivi, hii tunaifunga, pafungwe hapa kuanzia sasa hivi mpaka utaratibu wa mkemia mkuu wa serikali utakapokamilika na adhabu itakayotolewa ambao ni ndani ya kisheria ndani ya siku 14. Wale ambao wanafanya repacking hapa, OCD wakamate mara moja ili watoe maelezo pale polisi. Na watakuwa watoa ushahidi sasa kwa NEMC. Tubaki na maelezo haya leo li muda huu tuwakamate ili tuendelee kuwaokoa wananchi wetu wa Tanzania. Sasa uhifadhi mbaya wa kemikali pia ni makosa. Kuna uhifadhi mbaya wa kemikali huko hapa, kemikali hii hapa na ile pale, ingawa zime expire lakini hazitakiwi kukaa sehemu moja. Hata kama zime expire zikikutana zinazaa kitu kingine ambacho cha ajabu sana, kitawasumbua wananchi. Ni kweli zimekwisha muda wake, lakini pia kuna utaratibu wa kuweza kutunza kemikali hizi. Hili pia ni kosa na mkemia mkuu analichukulia hatua, sababu tuko pamoja, tunatembea pamoja, wanafanya kazi. Lakini pili, hawa hawana cheti cha mazingira hapa, hawana cheti cha mazingira. Ni kwa sababu gani? Sehemu haijasajiliwa na haitambuliki. Lakini kama ingekuwa inatambulika, si tungeweza kuwafikia hapa. Leo wako hapa, system yao ya uchafu hii na uchafu chafu ukienda kwenye water table, yani ukienda kwenye meza ile, sio inaitwa ni meza ile ya maji chini, mwananchi wa jirani hapa hata kule mbele ambako maji ya chini yanapita, akichimba chini akanywa maji, huyo anajisajili kupata kansa tayari, ambao ni jambo gumu na ni baya sana. Kwa hiyo hatua zinachukuliwa kwa hawa watu kupitia taasisi zetu za serikali haraka iwezekanavyo.
Na hili ni onyo kali kwa wale watu wote ambao wanatoa bidhaa au kemikali ambao zimekwisha muda wake kwa wanatemeke. Sisi hatutakubali, tunaendelea kusimamia afya za wananchi wetu wa Temeke. Kwa hiyo hili nataka liwafikie wenzetu na wananchi. Lakini kikubwa, godown bubu, kama unafahamu na godown bubu wilaya ya Temeke, ifunge mara moja. Tutakufikia. Na tumeshawajua. Tunakwenda kwa mmoja mmoja baada ya mwingine. Naomba habari zikufikie, tutakufikia na hatua zitachukuliwa dhidi yako.